Novemba 26 mwaka 2021, hii ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ikieleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo la kimataifa la USWISI Bi Patricia Danzi leo hii Novemba 26 mwaka 2021 jijini Dodoma. Katika mazungumzo hayo, Bi Danzi amempongeza Rais Samia kwa maendeleo makubwa yaliyopatikana hapa nchini Tanzania kwa kipindi kifupi tangu aingie madarakani, ikiwa ni pamoja na serikali kuruhusu watoto wa kike waliopata ujauzito kurudi shuleni. Bi Danzi amemweleza Rais Samia kuwa serikali ya USWISI imekuwa na ushirikiano wa kimaendeleo na serikali ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 40 katika sekta ya afya, elimu, katika masuala ya utafiti na kuwawezesha vijana katika mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wake, Rais Samia ameishukuru serikali ya USWISI kwa ushirikiano na uhusiano wa muda mrefu katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Rais Samia pia amemweleza Bi Danzi kuwa hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuimarisha huduma za jamii kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, maji, afya na nyinginezo. Kuhusu Uviko 19, Rais Samia amemweleza Bi Danzi kuwa serikali imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo kutoa chanjo na elimu kwa wananchi katika ngazi mbalimbali. Rais Samia amewasili leo jijini Dar es Salaam akitokea jijini Dodoma. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana endelea karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.